We mnyapori, ujambo?
Sijambo mkuu, kwema?
Patakuwaje kwema wakati unajua kabisa kuna mauaji yametokea katika msitu wenu?
Kiukweli mimi mwenyewe binafsi nimesikitishwa na mauaji hayo, na mi nadhani wakati huu ni wakati wa maombolezo kwa sababu tumeshazika toka jana jioni. Hivyo kama unahitaji chochote kuhusiana na habari hizo naweza nikakusaidia, lakini kama ni mpitaji basi unaweza ukapita njia. Mimi niko zangu hapa kwa ajili ya shughuli zangu za mawindo.
Naitwa Mjeda Ernesto. Mimi nimetumwa kama kikosi cha awali kabisa cha tume iliyoandaliwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi, tume ya uchunguzi wa kuchunguza kifo hicho cha Bob Junior. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kukamata wahalifu wawili ambao wanasadikika wapo maeneo ya huku ambapo nimekuta wewe. Sasa unaweza kunisaidia chochote kama umeweza kuwaona ili kubainisha swala hili kwa haraka zaidi na kuwafikisha wahalifu hao katika sheria, waweze kufuata sheria, iweze kufuata mkondo wake. Hivyo kama una msaada wote nitashukuru na utapongezwa pia kwa kugewa bonus ama zawadi nono kutoka katika jeshi letu.
Labda nikusaidie kitu kimoja. Wale tunaishi nao kwa muda mrefu sana huku, na kwa sisi wazawa wa huku hawawezi kutudhuru. Wao wanachotaka ni kuchukua madaraka, na walichokifanya wamejiandaa ama wamekiamua kwa zaidi ya miaka 3 nyuma, lakini wamekuja kukitimiza sasa hivi. Hivi unadhani ni kazi ndogo? Kama unaweza kuwasaka mwenyewe unaweza kuwatafuta, ila mimi nikijihusisha kwenye hilo hakika wataondoka na kichwa changu. Sasa wewe endelea na kazi yako na mimi niendelee na kazi yangu ya mawindo. Mimi nawinda tu prey, yani viumbe ambavyo vinaliwa. Hao waliosababisha kifo ama waliohusika na kifo ni viumbe hatari sana, siweze kudili navyo na wala siwezi kukupa msaada wowote ule. Samahani katika hilo.
Wanajeshi wenzangu wamehofia swala hilo hilo, ila kamwe kwangu halitowezekana. Siwezi kuhofia ama kutishwa ama kubabaishwa na maneno ya mtu mmoja au viumbe kama nyinyi ambao mnakosa weledi. Kumbuka wale ni wanyama na sisi ni binadamu, tunaweza kutumia mbinu mbadala kuwakamata. Nami nahakikishia jeshi kwamba nitawakamata kwa mikono yangu miwili wale wote wawili na nitawafikisha sehemu husika. Unaweza ukaendelea na shughuli zako na sitohitaji tena msaada wako, kwani nikipandishwa cheo unadhani na wewe utapandishwa? Kwanza hata unitishi na chochote wewe, kwanza ushuba miti tu wewe, mshamba shamba tu. Endelea kutafuta chakula chako, sije nikakupigisha maadhabu hapa ukasema oh, wanajeshi wa korofi. Haya, unaweza kugeuka nyuma na kuondoka nisikuone mbele ya macho yangu.
Sawa, mimi nageuka na kuondoka, lakini nakumbusha jambo moja kijana. Hapo ulipo hujapaka mafuta na haya ni maeneo yake. Muda wote akitokea hapa, hakika mimi nitasalimika, ila wewe utaliwa nyama. Hivyo nikushauri ni vyema na mimi ninavyoondoka na wewe ukaondoka. Haya ni maeneo hatarishi sana hapa msituni.
Embu toweka mbele ya macho yangu, mimi sitishwi na maneno ya kikaragosi kama wewe. Mama yangu, sikupaka mafuta. Hivi ili kauli ilikuwa na maana gani? Hiki nini tena? Huyu si simba huyu? Mama we, nisamehe, alafu bunduki nimeacha kwenye jiwe. Leo nakufa leo. Jamani bibi, Yesu wangu.
Marehemu alisema atishwi na kikaragosi kama mimi. Kama huyu simba aliweza kumuua Babu Junior, atakushindwa wewe Timbulo. Fama sara nini?